Jiji la Ankara ndiko ambako Simba Sports Club tunaweza kwenda kuweka kambi yetu, tukapata utulivu, tukapata facility, tukapata mechi nyingi nzuri za kirafiki na tukafanya maandalizi yetu hapo. Kwa hiyo rasmi tunatoa taarifa ya kwamba mnyama Simba anakwenda zake Uturuki kwenda kujifuafua, na timu kubwa kama Simba lazima iende sehemu kubwa kwa ajili ya kufanya maandalizi makubwa.
Na
Uturuki ndiko ambako imechezwa fainali ya UEFA. Kwa hiyo ni sehemu kubwa na nzuri ambapo watu wanakwenda kujifua zaidi.
timu inatarajiwa kuondoka lini sasa kwa ajili ya pre-season?
Mapema wiki ijayo timu itakuwa safarini kuelekea Uturuki mapema wiki ijayo, yaani kuanzia Jumatatu, Jumanne, anytime hapo nyama anakula ndege anaelekea zake Uturuki.
Kwa maana hiyo sura mpya ambazo zitakuwa zinaingia Simba tutazijua kabla ya kuelekea Uturuki.
Yes, wachezaji ambao tumewasajili na tunawasajili kwenye dirisha hili la usajili wote wataonekana airport siku ya safari, kwa maana ya kwamba mipango yao yote inakuwa imeshakamilika. Hiyo tafsiri yake ni kwamba usajili wao na kutangazwa kwao ndani ya wiki hii watu watawaona.
Kwa hiyo mambo ni gwede gwede.
Ya, kwenye upande wa usajili ni wathibitishie tu wanasimba ya kwamba mambo ni kweli kweli.
Mmeshafunga au bado? Maana watani zenu Young Africans wao wametangaza kwamba walishafunga usajili wao, wamemaliza. Nyinyi vipi, bado mnaendelea kung'ang'ana?
Bado sisi usajili bado unaendelea kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, na tumedhamiria kufanya usajili mkubwa, na sisi wachezaji wetu sio wale waliopewa thank you katika vilabu vingine alafu sisi tuwaokote. Sisi wachezaji wetu ni wale ambao tunanyang'anyana sokoni, yaani klabu yake inamtaka na Simba tunamtaka. Sasa aina hiyo usajili huwa inachukua muda kidogo, mchezaji mwenyewe anataka kwenda, yani kwa hiyo ni mvutano, yani ni vuta inaendelea sokoni. Kwa hiyo si rahisi kukamilika kwa haraka.
Kwani
Ingekuwa na wachezaji wale wameshapewa thank you nyumbani kwao,
kwa hiyo una maana gani hapa? Una maana gani hapa kwamba Young Africans wao wachezaji wao ni waliopewa thank you?
Usindishe ubaya bwana.
Haya bwana, winga teleza usimlishe. Hatujamaliza.
Lete mzungu.
Lete mzungu, lete mzungu. Mzungu unajua akaondoka hata kabla msimu haujakwisha.
Wana Simba,
Dejan.
Unasema wana Simba.
wana Simba.
Bwana wewe.
Sema sasa yeye kwenye sema yeye kwenye ile Simba kwenye S kuna TH.
Sema nini?
Wana Simba.
Wana Simba.
Wana Simba.
Hatujamaliza. Lete mzungu.
Lete mzungu.
Mzungu akaletwa bwana. Dejan, unajua Dejan aliingia kwa mikwara hapo, unajua wewe.
Hapo alifunga goli zuri sana, ilikuwa mechi na nani ile?
Wewe bwana, mimi nikasema Dejan ndo kaanza kazi.
Na Kagera, na Kagera.
Ile mechi unajua mimi nilisema Dejan kaanza kazi, sasa wale wanaomkosoa. Lakini Dejan akaondoka hapa tena kimya kimya tena. Hiki na vituko hizo ya usajili.
Hamna, lakini timu nyingi sana duniani zinasajili wachezaji ambao wamepewa thank you sehemu nyingi.
Ndio. Ndio. Unapewa thank you sehemu nyingine.
Vinginevyo inabidi ununue, ukinunua sawa, lakini wapo wachezaji wengi tu ambao, na sio tu nchini Tanzania, duniani kote kuna wachezaji unanunua ambao wamemaliza mkataba sehemu nyingine.
Wanapewa thank you. Duniani kote wala. Wala ukimaliza mkataba sio nakushukuru. Ile thank you manake tunakushukuru.
Kabisa.
Maana tusitafute kutafuta maneno hapa. Tunakushukuru kwa huduma yako uliotupa.
Yes. Na hiyo
Na hata hiyo thank you unaweza ukampa kwa yule ambaye ameenda ku retire. Amestaafu pia. Juzi nimeona Manchester wamemshukuru Tom Cleverley.
na yeah. Yes, yeah. Na taandika pale tunakushukuru kwa kila kitu, lakini kumbe hata mchezaji anaweza kawa amewapa thank you team.
Na unaona umezungumza vizuri. Hii thank you sije ikawa kwa upande mmoja.
Kwamba kama tu yani klabu inaonekana kama vile bwana wewe si hatukuhitaji tena bana, mkataba umeisha, hatuwezi kukupa mkataba mwingine, au pia tunavunja tu mkataba wako, tunakupa fidia yako tu basi, tunakushukuru, endelea na kazi yako nzuri katika taasisi nyingine.
Imetoa
Lakini pia inaweza ikawa mchezaji pia anawaambia klabu, jamani, nimefanya kazi hapa vizuri, najua mnanihitaji niendelee, lakini mimi nahitaji changamoto nyingine, kwa hiyo ninawashukuru pia, asante.
Shukuru. Na shukrani ndio ungwana. Muungwana ni kushukuru. Wewe.
Kwa hiyo thank you ni two way track.
Two way traffic, absolutely. Nakubaliana na wewe. Kwa hiyo bana isitumike hii kwamba.